Hakika ya Aqra mtoto wa Habis, absara nabiya sallallahu alayhi wasallam, alimuona Mtume rehma na amani zimshukie yeye, yuqabbilu lhasana, akimbusu mjukuu wake aitwaye Hasan. Huyu jamaa anaitwa Al-Aqra mtoto wa Habis, alimshuhudia Mtume sallallahu alayhi wasallam ikiwa anambusu mjukuu wake ambaye ni Hasan. Faqala, akasema huyu Al-Aqra, inna li asharatan min alwaladi, hakika yangu mimi niko na watoto 10. Ma qabbaltu wahidan minhum, sijawahi kumpiga busu hata mmoja katika hao watoto wangu 10. Ya salam, angalia balaa shekhe. Anamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, katika watoto 10 niliyokuwa nao hata mmoja sijafanya jambo la kumpiga busu mtoto wangu. Faqala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, Mtume akasema rehma na amani zimshukie yeye, innahu man la yarham la yurham, hakika yule ambaye hana huruma kwa mwenzake basi na yeye pia hahurumiwi. Kumbe maana ya maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, wakati ule unampiga busu yule mtoto wako, umemshika ukambusu kichwa chake, ama ukaamua kumbusu shavu lake, hii mzazi kwake ni huruma juu ya yule mtoto wake, ni upendo juu ya mtoto wake. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema man la yarham la yurham, yule ambaye hatakuwa na huruma kwa mwenzake basi pia hahurumiwi na Allah jalla fi'ula. Maana yake kama una huruma na wanao, hata Allah jalla fi'ula hakuhurumii vile vile. Rawahu al-Bukhari, hadithi imepokewa na al-Bukhari kwa nambari 5997, Muslim kaipokea kwa nambari 2318. Wajhu dalala, tuangalie muongozo wa dalili. Fil hadithi rahmatul waladi saghir, katika hii hadithi kuna dalili, kuna alama, kuna muongozo wa kumhurumia yule mtoto mdogo, wa muanaqatuhu, na kumkumbatia yule mtoto mdogo, wa takbiluhu, na vile vile kumbusu yule mtoto mdogo, warifqu bihi, na kumhurumia na kumsikitikia yule mtoto mdogo. Lakini leo maal asafi shadid, masikitiko makubwa sana, mtoto yule atabusiwa wakati gani? Wakati anazaliwa. Wakati ule ashazaliwa kule, kitoto chalia nge nge nge, daktari anakuletea pale, anakwambia haya, muadhinia huyu mtoto bwana. Basi pale ndo alhamdulillah, machozi ya furaha ya kutoka shekhe, wakibusubusu kile kitoto, mashallah, dume hili dume hili. Baada ya hapo shekhe, hakuna tena masala hayo. Mtoto yule anapokujia baba baba, unaona hana pampers, sio eh? Wewe utanitia mikojo kwa mama yako kule, kwenda kule kwa mama yako kule. E baba we, huu upendo huu utapatikana vipi bainaka wa bainahu, baina yako wewe na yule mtoto? Ikiwa mtoto yule, ikiwa umekaa unaona kama ni tafash, unaona balaa, yani mtoto akija basi baba ashakunja uso, anaona kwamba nguo nilizovaa ni smart. Kwani unaofua ni wewe? Anofua si ni mke wako shekhe? Ushaona kwamba nguo zako, akija tu yule mtoto huko, yani kama kwamba watakiwa uwe baba ambaye ukiingia ndani ya nyumba basi vile vitoto vimekaa kwenye makochi vimejikunja. Yani kitoto kidogo hata akijafika miaka 2 lakini kimekaa kwenye kochi kimejikunja. Kisa nani? Baba mpumbavu na mjinga akaingia ndani ya nyumba. Mtanisamehe, lakini haya ndiyo masala ambayo yapo. Yule mtoto mdogo anasoma na anarekodi, anaangalia huyu baba upendo wake kwangu ni upi. Yule mtoto ni kama anarekodi vile, kila anavyokuwa anayaona. Na wewe wakati ule utakuja kuzeeka sasa, unahitaji upendo wa hali ya juu kwa yule mtoto, jinsi ulivyomfanyia Akiwa katika hali ya utoto, na wewe sasa ndio umerudishwa kwenye hali ya utoto, mtoto yule atakuchukulia wewe ni kama mfano wa dude ambalo halina maana yoyote. Kwa hiyo kunahitajika upendo wa hali ya juu kwa watoto wetu na huruma ya hali ya juu. Nenda kwenye kitabu Sharhu Riyadhi Salihin Libn Uthaymin, kitabu nambari 2, ukurasa ni wa 551.